Mshumaa ni ishara ya mwili wa Yesu ulio safi na usio na doa. Utambi unaowekwa katikati ya nta ya mshumaa ni ishara ya Roho ya Kristo ambayo iliwekwa katika mwili wake na hivyo kuwa Mungu mtu.
Mungu. Umeadhimisha sakramenti zote saba. Katika kanisa kuna sakramenti ngapi? Mababa askofu ndio makuhani pekee wenye uwezo wa kuadhimisha sakramenti zote ngapi? Saba, kuziadhimisha. Na Kassala umeadhimisha sakramenti zote saba. Yaani kuanzia ubatizo umebatiza, kitubio umeungamisha, ekaristi umeadhimisha, kipaimara umeadhimisha, ndoa umeadhimisha, upadri umeadhimisha, na mpaka wagonjwa umewapaka waamini umeadhimisha. Yote hayo anayafanya kwa ajili ya wokovu wa watu wake.
Haya, ni jeshi hilo linaingia. Tulipongeze na lenyewe jamani.
Mtazame Baba Kassala, uso wake umepambwa, mapozi aloweka wenyewe. Leo leo ni cheko, leo leo ni cheko, la jubilei ya miaka 25 ya upadri wa Askofu Kassala, wote tushangilie. Leo ni cheko, leo leo ni cheko, la jubilei ya miaka 25 ya upadri wa Askofu Kassala, wote tushangilie.
Haya, imemwamsha na Mwigulu Nchemba, waziri wetu wa fedha, imebidi aamke kwenye kiti kuungana nao. Tumpongeze.
Baba yetu Kassala aliupokea wito huo wa matumaini mema na kusema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akakisikia kilio changu. Katika utume wake Baba Kassala alipanda milima nayo mabonde, lakini kwa msaada wa Mungu hakutetereka. Hakika miaka 25 si lele mama. Baba Askofu wetu Kassala, hongera, hongera.
Haya, ukiwiwa ukarimu, kuna chombo hapo. Karibu. Sawa.
Baba Kassala, najua ni majukumu makubwa unayo kama askofu jimbo, lakini muda wote ulikuwa mkarimu kuendelea kutoa huduma kwa baraza kama makamu wa rais, lakini mpaka sasa kuhudumia idara ya elimu. Nakushukuru sana na tunaendelea kukuomba uendelee kujitolea zaidi katika baraza letu pia.
And Archbishop Archbishop Kassala, I want to assure you of my personal prayers for you, the prayers of the Archdiocese and all of the faithful that you serve. We will pray for you and continue to be united with you in Christ.
Askofu Kassala, ninakuhakikishia sala zangu na sala za waumini wanaokuombea kila siku. Tunakuombea uweze kuwa imara na mwaminifu katika utumishi.
Kwa hakika sisi viongozi wa serikali tumeendelea kupata faraja kubwa sana kwako. Umeendelea kuwa msaada mkubwa kwenye kamati yetu ya amani, umeendelea kuwa msaada mkubwa sana kwenye kamati za maadili ya maafisa wa mahakama, umeendelea kuwa msaada mkubwa sana wa kutupa mawazo mbadala pale ambapo tunakuwa na mtanziko wa changamoto mbalimbali kwenye maeneo yetu, lakini kubwa zaidi umeendelea kuimarisha mashirikiano ya waamini pamoja na serikali katika maeneo yetu ya Geita. Ninayo heshima sasa kukuomba uridhie nimwalike mgeni wetu maalum, waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba apate kujiongea kwenye eneo hili na hatimaye aweze kutoa hotuba kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nayo heshima sasa kukualika, karibu sana upate kusema na hadhara hii. Naomba tumpigie makofi mengi sana wakati waziri wetu wa fedha anakuja kwa niaba ya serikali.
Taifa letu ni taifa la Mungu, na ninyi mtakubaliana nami kwamba mbali na misukosuko yote duniani, Mungu ametupendelea, tumeendelea kuvuka huku tukiwa wamoja. Tumeruhusu taasisi za kidini zinazofanya miradi ya kijamii kama vile hospitali, shule pamoja na maeneo mengine kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, pale ambapo zitakuwa zinafanya shughuli hizo na zimeingia mkataba na serikali katika kutekeleza majukumu hayo. Haya yote ni baadhi ya maeneo ambayo serikali kupitia kikao ama mazungumzo ambayo yamefanyika dhidi ya taasisi zetu za kidini na serikali, ambayo yanaenzi ushirika wetu serikali pamoja na taasisi za kidini ambao umeshakuwa na manufaa makubwa sana hapa nchini kwetu. Na mimi niliwasiliana na bosi wangu ambaye nimemwakilisha, na mimi mwenyewe aliyenituma kumwakilisha, tukaandaa zawadi. Hatua hii nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana, na tunaendelea kukutakia kila laheri na hongera sana.
Asante kwa yote, maneno mazuri ya faraja na kazawadi nzuri ya kiimani ambayo kwayo vile vile yale uliyoleta kama maombi itatusaidia kuyafikisha kwa urahisi zaidi. Kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake. Sisi Wakatoliki sala yetu kubwa ni ya kuabudu Ekaristi Takatifu ikiwa imeungana na adhimisho la misa takatifu. Ni hapo tunakaa na kupeleka maombi ya wapendwa wetu, lakini vile vile na kuomba msamaha. Kwa hiyo muhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba jimbo la Geita tunamwombea tukimtakia matashi mema. Nilipata taarifa asubuhi kwamba rais angependa kuongea na hadhira hii, lakini kwa bahati mbaya muda ambao angependa kupiga simu live na kuongea nanyi, basi tulikuwa bado kwenye ibada ya misa. Hata hivyo, mpokee salamu zake za upendo na kuendelea kumtakia matashi mema, na tunamshukuru vile vile kwa kuliongoza taifa na kuendelea kutusikiliza na kutusaidia ili uinjilishaji uende vizuri.